Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza Tume ya Ushindani FCC kutoa elimu kwa wadau wa biashara ili waweze kuagiza bidhaa zenye ubora kwa kuzingatia sheria, kanuni na utaratibu uliowekwa. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Exaud Kigahe alipomwakilisha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwenye kongamano la maadhimisho ya Siku ya Kudhibiti Bidhaa Bandia Duniani lililofanyika jijini Dar es Salaam.
Nazielekeza taasisi zote za usimamizi wa soko ikiwemo FCC kuendelea kutoa elimu kwa wadau wote wa biashara ili kushamirisha uzingatiaji wa hiari wa sheria, kanuni na taratibu pamoja na maelekezo ya serikali ili waelewe misingi mnayoitumia pale mnapotekeleza majukumu yenu. Ndugu zangu, hii itawezesha mnapotekeleza majukumu yenu FCC kwenda sambamba na juhudi za serikali ya awamu ya sita katika kukuza uchumi kwa kulinda wawekezaji na viwanda vilivyopo vinavyoendelea kujengwa ili kushajiisha na kuimarisha biashara kama ilivyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Serikali tunatoa rai kuungwa mkono na wadau katika kuiwezesha FCC katika kufanikisha utendaji wa ofisi hizo kwa ufanisi zaidi, ili ikiwa ni pamoja na kuzipatia vitendea kazi mahususi ili kuwezesha udhibiti wa bidhaa bandia katika maeneo hayo kufanyika kwa ufanisi mkubwa zaidi. Ndugu washiriki, natambua kuwa yapo maeneo yenye changamoto za muda mrefu kuhusiana na ufanisi na utendaji wa kazi, ikiwemo FCC kutokuwa na maghala ya kuhifadhia hizo bidhaa bandia ambazo zinakuwa zimekamatwa katika maeneo hayo maalum, kuteketeza bidhaa bandia, lakini pia ambayo yanakidhi viwango vya kimazingira kwa mujibu wa taratibu za Baraza la Taifa la Usimamizi wa Mazingira NEMC. Kwa sasa FCC inatumia maeneo ya watu binafsi ambayo ni gharama na vile vile ni vigumu kudhibiti zoezi zima la uteketezaji. Haya ni mapungufu ya msingi ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi kwa ushirikiano wa serikali, lakini pia na wadau mbalimbali ikiwemo wamiliki wa nembo za bidhaa ambazo zitakuwa zimekamatwa. FCC iandae andiko mahususi ambalo naamini mkiainisha changamoto hizi zote na kuziwasilisha wizarani, kwa maana Wizara ya Viwanda na Biashara, ili tuone namna gani serikali inaweza kushughulikia changamoto hizo.